Ni mwema, anayafanya mambo pale panapotakiwa, si kila mtu. Kwanza tumpongeze kwa makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ni kazi tu. Naomba sasa nimwombe Inspekta Jenerali wa Polisi Ernest Jumbe Mangu aje atoe maelezo kwa furaha kubwa alionayo kuhusiana na tukio hili kubwa la leo. Karibu sana. Sababu sina kofia hapa, ningeweza kumpigia tu saluti. Kinaomba tumshangilie sana sana anapokuja kuifanya kazi yake. Tokea asubuhi kule Central Police alikuwa ni mtu wa furaha, na hapa imezidi furaha yake. Karibu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge na waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu mstaafu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, Waheshimiwa wafadhili wetu, mtendaji mkuu wa CRDB, mwakilishi wa mtendaji mkuu wa NMB na ndugu yangu Seif, mtendaji mkuu wa Superdol, viongozi mbalimbali wa serikali, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwanza napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wote kwenye viwanja vya Biafra, maana naamini wote waliohudhuria hapa walipata mwaliko wangu. Kwa hiyo karibuni sana na niwashukuru sana kwa kuja kuniunga mkono. Kama alivyosema mwimbaji aliyekuwa akiimba hapa, kama tukijitokeza hivi kwa pamoja, kwa maana na ufanisi, basi Dar es Salaam itakuwa salama kuliko ilivyowahi kuwa.
Mitandao ya kijamii kwamba wataweza kufanya mapinduzi, kufanya mageuzi na kuleta basi mtizamo, sura mpya ya jeshi la polisi. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba wananchi kwa kushirikiana na wao wanawawezesha kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa kabisa, ili kila mmoja aweze kuridhika na kuona kile ambacho kinafanywa na jeshi la polisi kinaenda katika hali ya usawa.
Mheshimiwa Rais, napenda pia kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuja kushiriki kwenye hii tukio letu, na ukielewa kabisa kwamba tunazo shughuli nyingi, lakini umeweza baada ya kukuomba ukatenga muda kwa ajili ya kuja kushiriki nasi.
Kwa hivyo hapa katika hivi viwanja viongozi mbalimbali wamekwisha kuwasili, watu mbalimbali wamekwisha kuwasili hapa, wananchi nao wanashuhudia tukio zima ambalo linakuwa linaendelea. Mimi na mwenzangu Haris Kapiga tuko naye hapa ambaye tutakuwa tunakuletea matukio yote ambayo yanakuwa yanajiri hapa. Haris, wewe unaionaje hii hali kwa siku ya leo?
Sema kweli, huo ni uthibitisho kwamba unajali sana
Mimi hali ambayo naiona kwa siku ya leo ni jambo ambalo kiukweli limepata mwitikio mkubwa sana, hasa kuona kuna wananchi tu ambao wametangaziwa na kuja kushuhudia ni kwa kiasi gani jeshi la polisi linafanya mageuzi.
Ajabu Mheshimiwa Rais, hapa waziri wa mambo ya ndani ili aweze kuongea mada hiyo na baadaye kuingilia mpango wetu wa maboresho kutekeleza kwetu.
Kufanya mageuzi inamaanisha kwamba vile vitu ambavyo unavifanya mwanzo unaviacha, unaanza vitu vingine vipya. Sasa jeshi la polisi linajaribu kuhakikisha kwamba uhalifu unatokomezwa kabisa kwa njia ya kiteknolojia au dijitali, lakini kadhalika ni kusogea karibu kwa jamii ili kama kuna matukio mengine ambayo yanatokea jamii pia iwe huru kwa ajili ya kurepoti na kuambia jeshi la polisi kwamba jamani, kuna 1 2 3 4 5 6 7.
Hata hivyo, naomba nitumie muda mchache kueleza mambo machache na ya muhimu kwa ajili ya mkusanyiko huu wa leo. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Polisi lilianza kutekeleza awamu ya kwanza ya mpango wa maboresho miaka 10 iliyopita toka 2006 hadi 2018.
Kwa hiki ni kitu ambacho kinabidi kipongezwe tangu kupatikana kwa uhuru wa nchi hii ya kwetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr.
Baada ya awamu ya kwanza kufikia mwisho, ilifanyika tathmini ya kubaini maeneo ambayo yalifanya vizuri na ambayo hakutekeleza vizuri.
John Pombe Magufuli tayari yupo pia, lakini rais mstaafu Dr. Dr. Jakaya Kikwete pia na yeye yupo, IGP Ernest Magu yupo, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, pamoja na watu wengine wengi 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 sana.
Tathmini hiyo pia ilihusisha changamoto kubwa kikandarasi, ili wakati tunapoendelea na utekelezaji wa awamu ya pili tuone ni namna gani tunavyoweza kutumia changamoto hizo ili tuweze kusonga mbele hapa tulipo.
Kitu kimoja ambacho mimi Sofia kimenifurahisha sana kuona ni kwa namna gani Watanzania sasa hivi tuna mwamko. Tunapokuwa tumepata kitu cha kitaifa, watu wengi tunajitokeza kwa ajili ya kusikiliza ikoaje.
Wakati tunajiandaa kwa awamu ya pili ya mpango huu,
Usalama hapa ni wa kutosha sana.
Na kinacholeta faraja zaidi ni kwamba mwenzetu Musa Hussein kutoka Clouds Media Group naye pia ameteuliwa kuwa balozi wa jeshi la polisi Tanzania.
ilikwenda Ofisi ya Rais ufuatiliaji utekelezaji wa miradi inayoratibu mpango wa matukio makubwa sana ili kuomba utaalamu wa namna ya kuendelea na utekelezaji wa kwenye mpango wetu wa awamu ya pili.
Kwa hivyo leo kupitia hapa hapa katika viwanja hivi vya Biafra atapata kutangazwa rasmi. Atafanya shughuli gani sasa huyu Musa kwa kushirikiana na jeshi la polisi?
Ofisi ya Rais, ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ilituwezesha kupeleka maafisa wa kwetu pamoja na maafisa wao nchini Malaysia kwenda kujifunza namna ambavyo jeshi la polisi la nchi hiyo lilivyoweza kutekeleza mpango huo kwa mafanikio makubwa.
Maafisa hao walijionea namna wenzetu walivyoboresha utendaji kazi wa jeshi la polisi na hivyo kuona kuwa iko haja ya kuiga mambo mazuri ambayo tunadhani yanaweza yakasaidia kuboresha pia utendaji wetu hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kuona mafanikio hayo ya wenzetu na kufahamu mbinu walizozitumia, kwa mara nyingine tena jeshi la polisi tukaiomba ofisi ya Rais kupitia ofisi ya ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi kutusaidia kuweka mpango ambao utatuwezesha kuimarisha sekta ya usalama hapa nchini kwa kufuata mfano wa wenzetu wa Malaysia. Naomba kutumia fursa hii kumshukuru kipekee aliyekuwa mtendaji mkuu wa ofisi hiyo na ambaye sasa hivi amestaafu, ndugu Omar Issa, na ambaye yeye na timu yake ya maboresho kina Dr. Linda, kina ndugu Kamgisha waliweza kutuongoza na kutusaidia mpaka tukaweza kufikia hapa tulipo. Ni baada ya kupeleka maombi yetu, management ya ofisi ya Rais ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi walituandalia maabara na ambayo ilishirikisha wadau mbalimbali kutoka kwenye sekta zote kwenye jamii kwa hapa jijini Dar es Salaam na hata kutoka kwenye mikoa yote nchini. Maabara hiyo ilifanyika kwa wiki 6 na ndipo walipofanya tathmini wakachambua matatizo yote ya jeshi la polisi na kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha ili tuweze kuwa na ufanisi ambao utakidhi mahaja, utakidhi matarajio ya wananchi wa sasa hivi. Maabara hiyo, mpango huu una maeneo makuu manne ambayo yaliibuliwa kwenye maabara hiyo. Eneo la kwanza ni kuongeza ufanisi katika kushughulikia uhalifu, kwa Kiingereza wanasema ni effective policing. Hapa tumedhamiria kwanza kuwa na mtandao wa vituo vya polisi vikiwepo vile vya kuhamahama. Kimojawapo ni hichi hapa. Hichi ni vile vituo vya kuhamahama. Hiki kituo hakikujengwa, kimejengwa sehemu nyingine, kimeletwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa na vituo vya kuhamahama ambavyo tutakuwa tunavipeleka pale panapokuonekana kuna uhalifu umekithiri, na tukiona uhalifu pale umepungua, tutakihamisha kupeleka mahali pengine, au tukiona pale tutahitaji kituo kikubwa, tutatengeneza utaratibu wa kujenga kituo kikubwa, alafu tunakiondoa hichi tunakipeleka maeneo ambako hakuna kituo kikubwa. Vile vile tumegawanya maeneo ya kufanyia kazi katika maeneo madogo madogo na ambayo yanaweza yakafanyiwa doria na askari. Kwa mfano, maeneo tuliyogawanya kwa sasa hivi yana upana wa kilomita 3. Yaani ukiwa katikati ile eneo ukienda kulia, kushoto, nyuma, mbele, unaenda kilomita 3. Tutaweka askari wa doria katika eneo kwa kuendelea kufanya doria na kufuatilia matukio yanayojitokeza. Magari yaliyoko kwenye doria kwenye haya maeneo yamefungwa vifaa vya GPS kiasi kwamba ukiwa pale kwenye kituo cha mawasiliano pale kituo kikuu cha polisi utaliona gari liliko, kama liko kule Mbweni au liko Goba au liko Kimara, unaliona, na hata likitembea unaliona likitembea. Kwa tuna uhakika kwa vile kutakuwa kuna mawasiliano kati ya hayo magari na kwenye kituo chetu cha mawasiliano ambacho ndiko wanapokelea taarifa za matukio, tutakuwa na uharaka wa kuwahi kwenye matukio kuliko ilivyo sasa hivi. Tunajua inawezekana ya foleni zilizoko katika jiji la Dar es Salaam, lakini na uhakika Mheshimiwa Rais, huko mbele tunakokwenda utatuwezesha hata kupata helikopta ili tuweze kufika haraka kwa sababu kule juu angani hakuna foleni.